Shalom, Bwana Yesu asifiwe na habari ya wakati huu popote unaponitazama. Moyo wangu umejawa na shukurani nyingi mbele za Mungu kwa kutuvusha mwaka mwingine. Ametupa afya, ametupa ulinzi na ametupa kibali cha kufika leo. Jina langu linaitwa Nuru Msokwa. Ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Hubert Kairuki. Ninamshukuru Mungu ameendelea kuachilia vitu vingi ndani yangu. Wengi wananifahamu kama kiongozi, wengine wananifahamu kama mwimbaji, lakini leo kwa neema ya Mungu ninakuja kwako na sura nyingine sana. And guess what? Kwa neema ya Mungu ameniwezesha kuandika kitabu, actually vitabu ambavyo kabla ya kuanza mwaka ningetamani ndugu, jamaa au rafiki yangu avisome, na ninaamini kwamba vitamsaidia sana kwenye safari yake mpya ya mwaka huu mpya wa 2025. Na kipekee kabisa naomba nikitambulishe kwako kitabu chetu cha kwanza ambako ni hiki hapa, kinaitwa Wakati wa Kusubiri. Na wakati tunaanza mwaka nimesikia msukumo mkubwa sana ndani yangu kukitoa na kuhakikisha wewe unayenitazama ukipate, ukisome ili kikusaidie na kikujenge. Binafsi kimenisaidia sana. Kama nadhani Mungu alikuwa ananifundisha mimi kwanza kwa habari ya kusubiri kabla hakijaja na hakijakufikia wewe. Na ni kitabu kizuri ambacho unaweza ukakisoma mwanzo wa mwaka, kwa sababu katika huu mwanzo wa mwaka watu tumeweka mipango, tumeweka malengo na tumejiwekea plans nyingi kwa ajili ya ustawi wa binafsi, malengo ya kiroho, malengo ya kiuchumi, kwa habari ya elimu. Na wengine wamepanga kwamba watajenga, wengine wataolewa, wengine wataoa, wengine wamepanga kununua viwanja, wengine magari na properties mbalimbali. Kwa hiyo utakaposoma kitabu hiki kitakusaidia na kitakufanya wakati wako wa kusubiri uwe wa furaha na usiwe wa machozi. Lakini pia kuna wale watu ambao wamekuwa wakisubiri vitu vyao kwa muda mrefu, labda miaka 2, miaka 3. Humu ndani tumeelezea kwamba Mungu anatoaje nafasi za pili kwa watu ambao wamesubiri kwa muda mrefu. Lakini pia kuna watu ambao wamesubiri kwa muda mrefu vitu mbalimbali. Kuna mwingine alipanga labda miaka 5 iliyopita ajenge, hakujenga. Mwaka uliofuata alipanga pia hilo likawa ni lengo, hakufanikiwa. Mwaka jana pia alipanga hilo lengo, hakufanikiwa. Amefika wakati amechoka na anasema mwaka huu sipangi tena wala sijipangi kufanya kitu chochote. Ndani ya kitabu hiki nimeelezea unapohisi kuchoka nini ufanye. Na pamoja na hayo ni mambo mengine mengi sana ambayo yapo ndani ya kitabu hiki. And actually ukisoma kwenye subtitle yetu hapa nimesema namna ya kufanya wakati wa kusubiri majibu au vitu kutoka kwa Mungu uwe na furaha. Kwa hiyo utakaposoma kitabu hiki, wakati wako wa kusubiri utakuwa wa furaha, wakati wako wa kusubiri hautakuwa wa machozi, wakati wako wa kusubiri utakuwa na tumaini kubwa. Sidhani kama utaweza kuafford kukimisi hichi kitabu. Sidhani kama utaweza kuafford kukikosa. Ni kitabu kizuri, kimejaa maarifa na mtu yoyote anaweza kukisoma, kwa sababu nimetumia lugha rahisi ambayo hata mtoto wa darasa la 7 anaweza kukisoma. Utakaposoma kitabu hiki kitakupa nguvu tena, kwa sababu ukisoma Biblia katika ile Isaya 40 mstari wa 31, Biblia inasema bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hiyo baada ya kusoma hichi kitabu kinachohusu namna ya kumngoja Bwana na jinsi ya kumsubiri Bwana, utapata nguvu mpya ya kuweka mipango yako na malengo yako. Maana miongoni mwa topic na vitu nilivyozungumzia ni unapohisi kuchoka ufanye nini. Lakini pia nimezungumzia namna ambavyo Mungu anawapa watu nafasi ya pili. Kuna wengine walipewa majibu lakini hawakujua, wakawa wamepoteza ile nafasi. Kwa hiyo humu utaangalia namna Mungu anavyompa mtu nafasi ya pili, na unapopewa nafasi ya pili ufanye kitu gani. Na hii kopi moja ni imetumia gharama kubwa mpaka kukiona hivi kilivyo, lakini kwa sababu ni mwanzo wa mwaka Januari na mambo mengi, utakipata kwa gharama ndogo sana ya shilingi 10,000. Lakini sambamba na hilo, ninamshukuru Mungu, tarehe kama ya leo miaka 10 iliyopita ndipo nilifanya maamuzi ya kumpokea Yesu binafsi. Ni kweli wazazi wangu wameokoka, lakini kuna ule wokovu binafsi. Kwa hiyo kwa sababu leo ni siku yangu, actually birthday yangu ya wokovu, hiki kitabu utakipata kwa hiyo gharama. Lakini nina kitabu kingine ambacho nitakupa kama bonus. Wow. Tuna kitabu hiki kingine kinaitwa Nafasi ya Mtu wa Pili. Hichi kitabu nitakitoa kama zawadi kwa sababu leo ni siku yangu ya kuzaliwa kiroho, natimiza miaka 10. Kwa hiyo nitakitoa zawadi, lakini hii zawadi ina limit ya time ambapo itakuwa ni leo tarehe 5 mpaka Tarehe 7 mpaka Jumapili. Kwa tuna leo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ndio ofa hii, ambapo mtu akichukua hichi kitabu cha kwa jumla yake utapata kwa shilingi 15,000 tu, maana hiki nitakitoa kama zawadi. Ndani ya kitabu cha Nafasi ya Mtu wa Pili nimeelezea namna ya kuhusiana na watu kulingana na tofauti walizonazo na nafasi walizonazo kwenye maisha yetu. Ninajua kuna watu tunafanya kazi, kuna wengine ni watumishi wa Mungu, kuna wengine ni wanafunzi na wafanyakazi. Wengi utakuta akielezea mwaka uliopita, anaelezea majuto ya namna watu walivyomuumiza, namna watu walivyomdisappoint, lakini niamini mimi kwamba disappointment za watu na namna watu walivyokuumiza inategemeana sana na namna ulivyohusiana nayo. Unaposoma hichi kitabu mwanzo wa mwaka, itakusaidia kujua watu gani uende nao na watu gani uwaache pembeni, watu gani uwaweke karibu na watu gani uwaone kwa mbali tu. Kwa vitabu hivi vyote viwili kwa siku hizi tatu, namaanisha leo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, utavipata kwa shilingi 15,000. Lakini pia mtu mwingine anaweza akawa anatamani kujua mawasiliano yetu ni kama yanavyopita hapo chini, namba za simu unaweza ukazipata, na pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram kwa akaunti mbili. Akaunti yetu ya kwanza inaitwa _lettherebelight_01. Akaunti hii ni kwa ajili ya mafundisho na vitu mbalimbali ambavyo vitakusaidia kukua kiroho na hata kimwili pia. Lakini akaunti yetu nyingine inaitwa Kristorace Ministry. Kwenye hiyo akaunti yetu ya Kristorace Ministry ipo maalum kwa ajili ya kumanage au kusimamia production mbalimbali na event mbalimbali. Yamkini una mpango wa kufanya live recording au una plan ya kushoot video au production na namna yoyote, mawasiliano yetu yapo kwenye akaunti hiyo ya Instagram, nayo tunaituma inapita hapo chini. Tunakutakia heri ya mwaka mpya, uwe na mwaka mpya wenye baraka. Hiki kitabu tunakituma popote pale ulipo, iwe ni nje ya nchi au ndani ya mkoa. Lakini kwa wakazi wa Dar es Salaam kitabu kinapatikana Mikocheni. Pia tunafanya delivery kwa wakazi wa Dar es Salaam bure kabisa, unaletewa popote ulipo. Kwa mwisho kabisa, tuna akaunti yetu ya YouTube ambayo inapatikana kwa jina la Nuru Msokwa. Huko utakutana na mafundisho, utakutana na shuhuda. Kwa hizo content zote ni mahubiri, ni nyimbo, ni jumbe za namna mbalimbali za kukukuza. Unaweza pia ukatupata kwa YouTube channel yetu kwa jina la Nuru Msokwa. Ninakupenda sana na ninakuombea heri katika huu mwaka mpya, na Mungu akubariki.